Ahly 4, Simba 1.
Ni ya jana hiyo.
Yes, mechi ya jana hii. Tulicheza sisi mechi ya jana, ni matokeo ambayo jana sisi tumeyapata.
Mkafungwa.
Yes, tumefungwa na tumepoteza mchezo. Yes.
4-1.
Yes, 4-1.
Pantev wanasemaje?
Ya kwanza nimpongeze. Nimpongeze.
Ah, si unanichanganya hapo.
Moja, nampongeza kwa sababu mwalimu anajua wapi anapotakiwa kwenda kuanzia.
Unampongezaje? Hapo ndio sasa unanichanganya hapo.
Unajua tunapokwenda kuzungumzia mechi za kirafiki, mwalimu ndo kwanza amekuja mpya, kuna muda lazima apate mechi ili aweze kujua udhaifu na uzuri wa timu yake uko wapi.
Ndio goli 4.
Leo Mavara lazima ujue, niwakumbushe ninyi waandishi wa habari, baadhi yenu mmesahau, Simba anatakiwa kucheza international game tarehe 19.
Najua.
Mechi hii ya kimataifa tarehe 19, mechi ambayo ina umuhimu, Simba anatakiwa kutoka nafasi moja kwenda kwenye group stage, maana yake nafasi nyingine. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Moja, inawezekana kupoteza kwetu, kuzidiwa kwetu katika mechi ya jana, mwalimu akiingiza falsafa nyingine ambayo upya tunaanza kuona namna ambavyo tunakwenda kukabili mechi ambayo inayokuja.
Kisugu kama mechi ya kirafiki imefungwa 4.
Tulia kwanza. Tulia. Kufungwa hakuna idadi.
Ndio magoli 4 Kisugu na Hilal.
Wewe ulitakiwa Simba afungwa ngapi?
Simpo nyumbani mngeshinda.
Nasema hivi, Simba, ngoja nikwambie, kwenye football kuna vitu vitatu.
Mngeshinda.
Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuruhu.
Lakini maine mengi.
Simba tumekubaliana na haya matokeo. Na sisi mashabiki wa Simba wenye uelewa, matokeo haya tumeyapokea kwa mikono miwili kwa sababu tunaamini chanzo mwalimu wetu ameshakipata wapi aanzie.
Mengi.
Leo mwalimu angekuwa anapata matokeo mazuri, kuna sehemu mwalimu angeamini kwamba ziko sawa sawa, aliyakuwa hizo sehemu haziko sawa sawa. Ili madhaifu uyajue vizuri zaidi, maana yake lazima upoteze mechi ili mwalimu ujue kwamba kumbe timu yangu ikikutana na timu ambayo inacheza kwa aina hii, udhaifu wake ni huu. Kwa hiyo mechi ya jana
Kwani kocha pale nani? Kisugu, taratibu. Kwani saizi kocha nani? Anayesimamia.
Simba tumetoka tuna kocha, Simba tuna manager.
Kwa hiyo
Na hii ngoja Mavara nikwambie. Mimi nitakupa ofa.
timu hamna kocha.
Mimi nitakupa ofa.
Nipe hiyo ofa. Nipe hiyo ofa.
Niambie kocha wa Arsenal Wenger na kocha wa Arsenal nani?
Arsenal.
Kocha wa Arsenal nani? Basi wewe umesahau. Wewe unapenda timu gani Ulaya? Niambie kocha wa Man ni nani?
Kwani mjui Kisugu?
Niambie.
Kwani Man U haina kocha?
Mavara, hakuna timu kubwa yoyote duniani wanaoishi kwenye system ya ukocha. Timu kubwa duniani zote wanaishi kwenye system ya nini? Manager.
Kwa Man U haina kocha, Real Madrid haina kocha.
Wana mameneja. Wao kazi yao ni kumanage makocha waliokuwa chini yao. Timu ili ikamilike. Ngoja nikwambie Mavara. Na ndio maana leo tunashangaa unaweza kwenda kwenye technical bench la Arsenal ukawakuta kuna watu zaidi ya 18.
Sawa, nakubaliana.
Unajua wote wanafanya kazi gani? Timu zilizoendelea, timu kubwa zina coaching, kazi yake ku coaching goalkeeping.
Unasema?
Timu zilizoendelea duniani kuna coaching, huyo anaitwa kocha goalkeeping. Ukimweka pembezoni kuna kocha wa center back. Kuna kocha kazi yake kucoach midfield. Kuna kocha kazi yake ndio football ilivyo. Ila wewe Ngwale hujui kwa sababu vya vitu hujaviona, Mavara hujui kwa sababu vya vitu hujafanyaje. Ndio sasa ukishakusanya kundi hilo kukocha, manager ndio anakuja kwa manager wote sasa hawa.
Kisugu tuko pale pale kwenye 4. Mmefungwa 4 kidogo, nitakuja.
Hapo kwenye kocha umepaelewa?
Si cheo kipya?
Manchester United, Arsenal, Barcelona, Bayern Munich hazina makocha, zina manager.
Si sawa. Meneja.
Leo haiwezekani timu ya tano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Maana yake Simba ni timu kubwa, lazima tuendane na system za timu kubwa duniani zinafanyaje, zinavyokwenda. Na umezungumzia goli 4, nimekiri tumefungwa. Si Simba tumekubali tumepoteza, lakini ukiniuliza mimi Kisugu nimesema ni jambo jema kupoteza kwa sababu linakwenda kumpa mwalimu uwanda mpana ajue wapi anaanzia.
Kwa hiyo Fadlu alikuwa hafanyi kazi kwa maana hiyo.
Unasema wewe Fadlu amefanya kazi na ndio maana Simba, ngoja nisikilize.
Kwa sababu mmetoka mmeshonwa 4.
Simba chini ya Fadlu Davids imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Mara mwisho sio kidogo Kisugu mbe kwa kumda kidogo.
Imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Sawa.
Unasemaje kwamba hakufanya kazi? Tunamheshimu na tunaendelea kumheshimu na tunaendelea kumtambua mchango wake na tunamshukuru.
Mara mwisho Kisugu, hauoni kama ni dalili mbaya?
Ni dalili nzuri.
Dalili nzuri kufunga goli 4.
Nimesema hivi, nisikilize Mavara, nisikilize Mavara.
Tena mechi ya kirafiki. Kwenye ranki nyinyi Al Hilal
Hapa tunafanya interview au unafanya mipasho?
interview.
Nisikilize mimi sasa mwenye shughuli yangu.
Haya basi. Basi.
Aliyefungwa Simba Sports, Tuliopokea matokeo ni Simba Sports.
Ndio nakubali. Na mmeridhika.
Na tumeridhika na matokeo kwa sababu kwenye mpira tayari yameshafanyaje? Yameshatokea. Ila mimi si kwa niaba ya wanasimba wote, mimi kwa mtazamo wangu nimeona matokeo tuliyopata jana yanakwenda kumtengenezea taswira mwalimu nani meneja wetu ili ajue wapi pa kuanzia.
Pante.
Na nikasema endapo mwalimu mpya atakapokuja timu ikawa inapata matokeo, mwalimu hawezi kujua madhaifu ya timu yake pindi endapo anapoenda kukutana na timu ambazo ziko back to back.
Unanishangaza Kisugu unaposema umeridhika. Unaridhika kwa sababu kufungwa kwa
Sasa ili usirizike wewe nichukue panga nikaue?
Mimi ndo nakuuliza Kisugu.
Ngoja. Sasa mimi wewe nataka unifundishe wewe leo.
Ni dalili mbaya hiyo Kisugu.
Nimesema hivi nisikilize wewe unifundishe. Wewe unahitaji kama nisifanyeje? Nisingelizika, si ndio?
Usingelizika.
Hukumu gani nichukue?
Hukumu yako tungetegemea utuambie kwamba kuna mwalimu au wachezaji kufungwa goli 4.
Kwa hiyo niseme wachezaji hawafai?
Sijui mwenyewe ungechagua hapo.
Mimi nimechagua, nimesema matokeo yale nimeridhika nayo yanakwenda kumpa uwanda mpana mwalimu ajue wapi pa kuanzia.
Umeridhika. Kwa namna ambavyo meneja amefika, mabadiliko makubwa haya ambayo yanaendelea kwenye kikosi, mnafungwa goli 4, unaona safari yenu ya kile ambacho mmekifanya vizuri zaidi kwa misimu kadhaa barani Afrika, kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kitaenda kuvunja rekodi zaidi kwa sababu robo finali
Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika chini ya Pantev.
hapo umesema
Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika chini ya Pantev.
simu hii ya The Rock, Simba hii ya The Rock ya Kamara,
Yes. Yes.
nini kinakupa ujasiri kwa maana unaenda kucheza
Moja, tuna manager na uwezo mkubwa wa kufundisha mpira.
kwa maana Pantev?
Pili, tuna wachezaji ambao wana quality kubwa kuitumikia Simba Sports na kuifikisha ambapo Simba inataka. Tatu, tuna management ya Simba ambayo ilikuwa kamili. Nne, Simba ina mashabiki ambao wako strong na wako tayari kuipambania Simba yao. Simba inakwenda kucheza finali.
Kwa mechi ambazo umezitazama za ligi kuu na mechi nyingine za kirafiki ukijumuisha mliofungwa goli 4, unaiona hayo ambayo anasema,
Kwanza hizi mechi tuliopoteza hatukuzishuhudia machoni mwetu.
lakini
Na ndio maana hata wewe leo mwandishi nikikuuliza goalkeeper Simba alicheza nani huwezi kujibu.
sasa
Kwa sababu hilo swali utajiuliza haraka haraka kama anaumwa bado hajarecover, ndivyo sivyo? Utajiuliza Ayubu goalkeeper namba 2 yuko na national team. Wewe ningekuuliza goalkeeper kacheza naye unaweza kuniambia?
akikosa kutoa mlifanya siri, lakini tukapata matokeo.
Mavara, Simba ni timu kubwa. Tuna bonge la manager ambaye mimi naamini atatufikisha ambapo Simba tunahitaji kufika. Wala usina shaka.
Kisugu ulitabiri kwa Kisugu bana leo bana, ndugu yangu wale, weka simu yako vizuri kwa sababu Kisugu aliniambia kocha wa Young African Romain Folz ndani ya siku 14. Bahati nzuri na leo ndo nimekuja mahususi kabisa kuchukua laki yangu. Kisugu, ninaomba laki yangu leo tarehe 13.
Kwanza nikueleze tu jambo moja.
Clip ninayo.
Ilete.
Clip na sasa mpaka nani?
Nimesema hivi, ilete.
Sisi zungumza Kisugu mpaka tuanze kudownload hapa sisi.
Mavara, ilete. Hiyo kauli niliyosema kuna kocha nani anasema Manfos,
Romain Folz.
Romain Folz, kwamba Yanga atamtimua, ilete. Lakini hii nakuhakikishia
Ulisema amalize wiki 2.
contract tayari. Nisikilize vizuri Mavara, nisikilize.
Sawa. Nakusikiliza.
Kinachosababisha mpaka hivi sasa mwalimu asiondoke Yanga wanashindwa kumlipa haki yake.
Kisugu ndugu yangu. Wewe una gani?
Kuvunja mkataba wa Romain Folz ni milioni 600.
Wa Romain Folz. Mimi basi sijui.
Tarehe 4 ilikuwa siku ya, nakumbuka kati ya Ijumaa Jumamosi, tarehe 4 iliyopita, majira ya saa 6:45 kikao kimekaliwa cha kumbembeleza kuna namna ambavyo wanauza mkataba. Romain Folz kwa roho yake ya huruma akapunguza kutoka kwenye milioni 400 akataka milioni 450, ila masharti yake yalipokesha.
Sasa alipunguza, aliongeza.
Milioni 600.
Mpaka milioni 450.
Mashati akasema nilipeni keshi. Wazee wanaunyaunya wanaingia ndani wanatoka.
Kwani Yanga unataka kuniambia hawana uwezo wa kulipa hiyo milioni 450?
Mavara, unajua Mavara kuna vitu nachukulia simple sana.
Yanga timu kubwa ile.
Mavara kuna vitu nachukulia simple sana. Hivi hata ukiwa na pesa wewe unatoa tu. Yaani mpaka hivi sasa Romain Folz kaekewa mtego ateleze kidogo tu amfukuze. Na jamaa yuko sawa sawa kwenye akili zake wala hataki kuteleza.
Wamemwekea mtego gani sasa kitu?
Na hii ndugu yangu Ali Shaban Kamwe hawezi kukataa. Akatai kwenye mic nimletee ushahidi kwamba jamaa anataka keshi 450 ndio aondoke. Keshi. Kwa sababu amesoma historia, ukivunja mkataba ukiondoka ili upate hela yako lazima uende FIFA.
Kwa unataka kuniambia Yanga wanashinda milioni
Walipe 450 mwamba aondoke.
si wanazo, wanachangaga matofali manini, wameuza majezi.
Walipe, walipe. Mavara pesa hawana. Na moja pesa hawana. Juzi wamefukuza my friends, wewe hujui?
Wamefukuza.
Yes. My friends Yanga wamebaki watatu tu, watatu. Na kama kuna mwamba yote influencer akataa hili.
Wamefukuzaje? Wamefukuza kwa
Influencer alobaki na Soro Yanga, influencer alobaki Godi Yanga, influencer alobaki Kaivo.
wengine
Na tena management waambia mwakani hakuna msaada wote wa kuwasaidia wajitegemee wenyewe kusafiri na kulala.
kwenye mechi za mikoani. Ah, tunawachomea tu hapo. Umezipata wapi? Kwa ile group lote haya akina mzee wa Maokoto nani wote.
Mwaka nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Ali anasema ana jasusi ndani ya Simba, sisi ndo tuna majasusi ndani ya Yanga tunajua. Na ili Ali apinge. Mwishoni mwenye ligi ya mwaka jana, rais wao aliwaita, aliwaambia ili my friends muwe my friends wa kweli, muwe mnatoa msaada kwenye timu. Mwakani tunatakiwa tuanishe mfumo, my friends mtoe msaada kwenye nini? Kwenye timu. Timu iwategemee, so nyinyi muitegemee nini? Timu. Mwamba juzi ameingia kwenye internet kuangalia waliolipa kadi watatu. Lete maiki huku, mbona unakimbiza? Au kwa sababu wanao
Ah, hamna, alafu siko mnawachomea vile. Umezipata wapi?
waliolipa kadi watatu.
Nani? Ah, sio kweli. Mbona wanahimizana sana kulipa kadi?
She yule Sekeli mnafiki wa kwanza, yeye anawahimiza watu lakini hajalipa kadi, aweke risiti yake aliyolipa kadi, labda akalipa jana au juzi, aweke risiti. Yule si anapenda kuposti, anachukua picha zangu za vituko anaposti, aposti risiti yake aliyolipia kadi ya Yanga.
Kwa ndani yao kuna wanafiki.
Mwamba kawapalo.
Wachinja.
Angalia safari ya Malawi, njoo niambie.
Saba.
Yako mambo waandishi, saidieni hizi timu. Niwapongeze sana mainfluencer wa Simba. Hawapo kwa ajili ya Simba iwasaidie, wapo kwa ajili wao waisaidie nini?
Ni msafiri. Ampie ofa.
Leo hii wewe mzee wa maokoto unajiita influencer, unatembea na suti inakushinda 18,000 kulipa kadi.
Ah, hilo siwezi kupewa sababu sina ushahidi nao wewe.
Yule mdada yule nani anamuita yule?
Eliza.
Licha Eliza yule mwingine bwana kaa Pacome.
Ah, nitamtaka Pacome hivyo hivyo. Wewe mwenye
Kutembea kote Tina inakushinda kwenda kulipa kadi.
Nyie ndo wachawi wenyewe nyie. Mnataka mimi ninenepe?
Anakushinda yule Nasoro Yanga mbeba mizigo tu yule kuli. Analipa kadi yake unashindwa.
yule mume Yanga naye hamna Meja.
Meja wamemfyatua juzi kwenye grupu lao. Kaenda kupeleka shida kwenye grupu.
Nani Meja Yanga? Ah, kisingizio kweli. Alifanya nini ndio la kwangu? Amefanyaje?
Meja wala akachukua message.
Amefanyaje?
Ni mwanangu sana yule meja yake ya Mungu maisha.
Sababu tunashia mic kwanza.
Kuna muda my friends atusaidie hizi timu.
Ah, sio kweli bwana.
Tusiwepo katika hizi timu kwa ajili ya kukandamiza hizi timu. Baadhi ya my friends namna ambavyo wanavyotaka kuishi katika hizi timu. Laiti wazee wetu wangeamua kuishi katika maisha ya hizi timu tusingezikuta.
Kwa hiyo arudi Simba.
Na Simba nafasi zimejaa.
Na sasa alisema kipindi kile sema anakuja kufuata raha, amefuata raha Yanga.
La juzi wamembabatua kwa kwenye grupu lao la my friends hao.
Kwa hiyo hayumo. Ah, Kisugu hamna, haiwezekani bwana. Kwenye group la mapresa kina goli Yanga ile.
Nitamuuliza Mmeanga yule.
Mavara, nataka nikwambie kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu na nawapongeza sana my friends wa Simba.
Nitamuuliza nani si yule? Mtoto wa
Naamini kuna sehemu kuna mambo yanaumiza, lakini iko siku watafika ambapo timu yao ilipohitaji kufika. Waipambanie kwa jasho, waipambanie kwa damu ili kuhakikisha kwamba timu yao inakwenda. Wako baadhi my friends wa Yanga, wao waliamini maisha yao Dar es Salaam Young Africans ndio iwaendeshe.
Kwa sababu mazoezi pia yanaongeza hamu ya kula, muda wote unakuwa unasikia.
Mwamba yule kawalea kachoka.
engineer.
Usieme, nasema mimi. Mavara, ngoja nikwambie, nasema mimi. Tina si nimemtaja mimi?
Kisugu interview. Sasa Kisugu interview imeisha.
Umemtaja? Ngoja, no, usimalize interview. Mzee wa Mokoto si nimemtaja mimi?
Sawa.
Mume si nimemtaja mimi? Wamesanuliwa, hawajalipa kadi, wameondolewa kwenye kundi la my friends. Wewe unachogopa nini kusema?
Mimi sina hakika sana hizo taarifa.
Sekeli kaondolewa. Kigeregere kaliwa kichwa. Wewe unahitaji friends, unaenda kila siku kwenye mitandao, tena unatengeneza issue watu. Wewe ule mwanachama unamwambia wewe chukua kadi ya mwanachama. Kadi ile mwanachama unaozia yupi ambaye ana haki ya kwenda kuingia katika mkutano mkuu wa Yanga?
Basi sawa Kisugu, tumekuelewa. Basi
Wanashindwa na dosa. Nenda kamkague.
amelipa.
Yes, miaka mitatu.
Kisugu, mpongeze basi engineer kwa vyeo ambavyo amevipata.
Waambie wao kwanza waanze kutupongeza sisi kwa watano kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Hapo hamjaposti. Yaani nyinyi Simba mnaromba kweli nyinyi.
Wao kwenye peji zao waliwaigi. Nisikilize basi, nisikilize Mavara, nisikilize Mavara.
Mmemposti Rais Karia mmemposti.
Waandishi msitaki kutengeneza kitu ambacho sitofahamu. Nafasi aliyoipata engineer kaipata lini?
Juzi.
Juzi eh? Nafasi ya Simba kwa tano kwa ubora katika bara la Afrika kaipata lini? Iko sehemu wao wameposti kwa kutupongeza sisi kwa watano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika.
Sasa kwa nini kwa nini FIFA umemposti?
Ngoja. Sisi alitupongeza Mheshimiwa Karia na barua zipo. Shirikisho lilitupongeza kwa kushika nafasi ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Basi mpongeze wewe binafsi, sio klabu.
Mimi binafsi nitampata personal. Nitaongea naye.
Mpongeze sasa.
Nasema hivi, nitaongea naye.
Mpongeze kwa mwenyekiti, kiongozi wenu yule ujue Kisugu.
Nitaongea naye. Nasema hivi, kiongozi wetu sisi tumecheza finali. Alikuja
Kule Zanzibar hakuja.
Morocco
Kwa hiyo unataka kumkubali. Ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ndio mjumbe kwenye kamati ya vilabu duniani.
kwa kuteuliwa, kwa kuchaguliwa.
Ameteuliwa na FIFA.
Mimi nitampongeza akichaguliwa.
Angalia hii video, alafu niangalie na
Lakini mtu wa maana sana.
Nimesema hivi, nitampongeza akichaguliwa.
Mtu wa maana sana yule pale.
Kuna tofauti kubwa kati ya kuchaguliwa na kufanyaje?
Simba hamjatoa kiongozi yote.
Ngoja basi kuteuliwa. Ngoja kwanza wewe.
Hamjatoa kiongozi yote.
Ngoja kwanza. Ngoja shekhe kwanza, usibabaike. Kuchaguliwa na kuteuliwa vinafanana?
Haifanani.
Kigumu kipi?
Kuchaguliwa lazima uombe kura, ufanyaje mambo mchakato mwingi.
Mwambie achaguliwe, nitampongeza.
Sawa Kisugu. Ubingwa upo wa ligi.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, tutaendelea kupambana, tutachukua ubingwa tu.
Unajisikiaje mechi 2 point 6?
Jambo jema, tunaongoza ligi ya NBC na tunapambana kesho kutwa inshallah. Nafikiri tarehe 14 15 timu itasafiri kwenda Eswatini. Tutakwenda kucheza na wale mabwana mechi ya marudiano inshallah, tunakwenda ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Na mtashinda.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na malezi iliyopo tunakwenda tunashinda mabara.
Sawa, shukrani.
Ila mlipeni mwalimu aondoke avunje mkataba shekhe. Nyinyi mna hela milioni 450 tu keshi.
Goli.